Kanisa tukiheshimiana, kanisa tukiishi katika pendo la Mungu, utukufu wa Mungu tutakuwa uwiti. Mungu hakai sehemu ambayo haina adabu. Unapokaa vizuri na Mungu, kama kuna jambo la hatari linakuja, taarifa inaenda kwa kina Elisha. Wewe chochote unachofanya si kitu, Mungu ndiye anayekusimamia. Hauna jeuri Mungu akiwa nje ya uwepo wake kwako. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu wameharibu mioyo ya watumishi au ya watumishi wenzao ndani ya kanisa, ya wachungaji au watumishi wenzao. Mathayo sura ya 15 anza mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje?
Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen. Nyinyi mnataka nifundishe maagizo yapi? Ya Mungu, ya wanadamu? Ndio myapokee. Anasema watu hawa ni wanafiki, wanasema mdomoni wananipenda, lakini ndani hawapo pamoja na mimi. Wao upo pamoja na nani? Anasema wanataka wafundishe mafundisho ya upotofu ya wanadamu. Ndio hayo mnayoyapokea huko mnakoenda. Mkisikia pokea nyumba, unaenda kukanyaga nini nini sijui ili upate gari. Hivi wewe, Mfalme Suleiman ili abarikiwe alitoa ng'ombe nini sadaka. Wewe unataka ubarikiwe tu kwa kukanyaga nini? Hivi huwezi kukuta injili ya kweli wapendwa, makanisa machache sana yanahubiri injili ya kweli. Sasa hivi utasikia tu Mungu anaenda kukubariki. Mgeukie jirani yako mwambie unataka nini? Kuambia maneno mazuri ili ukafurahie, ili uangamie, au maneno mazuri yenye sindano ili utakapopona uwatibu wengine.